Baadhi ya vyama vimetoa taarifa kupitia vyombo vya habari kuwa havitashiriki katika uchaguzi na kuwataka wagombea wao kuandika barua za kutoshiriki katika uchaguzi, katika upigaji kura huo. Wagombea wa vyama hivyo waliandika barua afisi za wilaya na makao makuu ya tume. Hata hivyo, hakuna mgombea hata mmoja aliyewasilisha barua tume aliyefuata taratibu za kujitoa katika uchaguzi kama ilivyofafanuliwa katika kanuni ya 28 ya kanuni za uchaguzi ya mwaka 2015 ambayo naomba ninukuu. Moja, mgombea urais anaweza kujiondoa kwa kutoa taarifa ya maandishi aliyotia saini mwenyewe atakayowasilisha kwa mwenyekiti si zaidi ya saa 10 za jioni siku ya uteuzi, ambayo kwa uteuzi huu ilikuwa ni tarehe 6 Septemba 2015. Mbili, mgombea uwakilishi au diwani anaweza kujiondoa kwa kutoa taarifa ya maandishi aliyotia saini mwenyewe atakayowasilisha kwa msimamizi wa uchaguzi si zaidi ya saa 10 za jioni ya siku inayofuatia siku ya uteuzi, na kama siku hiyo ni siku ya kazi, basi siku inayofuatia. Tatu, taarifa ya kujiondoa iliyotolewa chini ya kanuni ndogo ya kwanza mabano moja na mbili ya kanuni hii iambatanishwe na tamko la kisheria lililotolewa na kutoa saini na mgombea mbele ya jaji wa Mahakama Kuu kwa mgombea wa urais na hakimu kwa mgombea wa uwakilishi au udiwani. Nne, kwa mujibu wa masharti ya sheria na kanuni hizi, mgombea yeyote atakayeondoa jina lake nje ya utaratibu uliowekwa na kanuni ndogo ya kwanza na ya pili, dhamana yake aliyotoa kwa tume wakati wa uteuzi itachukuliwa na kupelekwa serikalini. Tano na mwisho, pale ambapo mgombea ameondoa uteuzi wake baada ya siku ya uteuzi, chama cha siasa husika hakitakuwa na haki ya kumteua mgombea mwingine badala yake. Mwisho wa kunukuu. Siku ya uteuzi ilikuwa tarehe 6 Septemba 2015 na hakuna mgombea urais aliwasilisha barua ya kujiondoa kabla ya saa 10 jioni ya siku hiyo. Kwa kuwa utaratibu wa kikanuni haukufuatwa, tume ilibaki na uamuzi wa pamoja na barua hizo. Wagombea wote walioteuliwa na tume ni halali kwa uchaguzi mkuu wa marejeo wa tarehe 20 Machi 2016, na tuliwapa haki zote wanazostahiki kupatiwa wagombea wa uchaguzi.